Ili akipate kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani ya hicho kitu, sawa sawa na thamani ya hicho kitu. Kwa hiyo kuna gharama anajaribu kutoa uhai wa mtu ikiwa ni gharama ya yeye kutaka kukipata kile kitu. Anaamua kuishi maisha ya uovu akiwa ametoa ni sadaka yake naye kwa shetani, kwamba hata kwa njia hii niko tayari kukutumikia, ni mradi unipe vitu vyako. Lakini sisi ni lazima tuwe tayari kuvilipia gharama vitu tunavyovitaka.
Amen.
Ziko nyakati hata shetani aliwahi kumjaribu Yesu, akamwambia ukinisujudia kidogo tu nitakupa hivi vitu vyote. Unaona ni kwamba hata shetani kutoa vile vitu sio anataka kukupa tu, anataka kuweko na gharama ambayo wewe utaitoa.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba hata Yesu anapomwambia ukinisujudia kidogo tu nitakupa hivi vyote, maanake ndio gharama anayoitaka kutoka kwake,
Naam.
kwamba wewe kunisujudia, kumwasi baba yako, ukinipa tu gharama hiyo, mimi ninakupa vyote.
Amen.
Ni sisi tu ambao tunahisi Mungu ana vitu ambavyo anatoa tu, ambavyo anagawa tu, lakini ukweli ni kwamba Mungu ili akupe vitu vyake ni lazima uwe tayari kuvilipia gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuna lugha fulani ambayo tunaitumia, tunatumia lugha ya neema, yaani kwamba mimi kuwa ninapumua sasa ni neema, nimesimama hapa ninahubiri ni neema, wewe umekaa hapo unasikiliza ni neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Neema ni zawadi ambayo mtu anakuwa amepewa, ambayo hajaigharamia. Zawadi huwa haigharamiwi. Zawadi haigharamiwi. Zawadi unaipata bure. Ni mtu anaamua, anafanya maamuzi ya kukupa wewe zawadi. Neema ni zawadi bure. Neema tumepewa bure. Ile neema iwaokoayo wanadamu tumepewa bure.
Naam.
Lakini hii neema kupewa bure haina maana ya kwamba maisha yetu yote tutaendelea kuishi kwa neema.
Ndio. Naam.
Haina maana maisha yote tutakayoishi, wokovu wetu na siku zetu zote tutakazoziishi zitategemea neema. Sio kweli. Itategemea gharama tutakazozitoa. Kwa sasa Mungu ni kweli ametupa neema, katupa bure, katupa kuishi bure, lakini ili tumshawishi kuendelea sisi kuishi ni lazima tulipe gharama.
Naam.
Tunatofautiana hata katika kuhubiri. Kuna watu wanasema ndugu huyu ana neema kwenye kuhubiri kwake. Sio ana neema tu, kuna gharama alizozilipa, ndio maana unaona ile neema inaendelea kuwepo juu yake. Sio ana neema kwa sababu amepewa bure. Bure ina mwisho.
Naam. Naam.
Mtu aliyekupa zawadi sio kila wakati atakupa zawadi, kwa sababu zawadi ni granted, free granted, yani umepewa bure.
Naam.
Yani ni mtu ameamua kukupa. Huwezi kumwambia mtu naomba zawadi, yeye ndio anayeamua kukupa zawadi.
Au kamlazimisha.
Huwezi kumlazimisha akupe zawadi. Lakini unapopewa bure ukatumia vizuri ile bure, kuna uwezekano wa kumshawishi aliyekupa akakupa tena.
Naam. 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 Naam.
Kuna uwezekano wa kwamba baada ya kuwa ulipewa bure, umetumia vizuri, ukataka kulipia gharama ama ukalipa gharama kwa kipande fulani, huyu anaamua kukupa na nyongeza.
Naam.
Mimi nasema nyongeza huwa haipewi, yaani hatutoi nyongeza kabla hujanunua. Nyongeza inapewa baada, yaani baada ya kutoa malipo ndipo unapopewa nyongeza.
Naam. Naam.
Lakini sisi tulishapewa bure, baada ya kupewa bure, kwenye bure tunataka na nyongeza. Sivyo ilivyo. Neema inataka kuilipia. Tumepewa bure, lakini hatutaendelea nayo bure.
Tutahitaji kulipia kipande cha bure tulionayo leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utahudumiwa sawa na gharama ulizotoa.
Naam.
Umelipia kiasi gani? Umejitoa kiasi gani kwa Mungu?
Ndio.
Unaomba kiasi gani?
Naam.
Ukiwa kwenye wakati wa sifa, unasifu kwa sura gani?
Naam.
Wewe ibada kwako unazitazamaje? Unazionaje ibada?
Ndio.
Sawa na moyo wako ulivyofunguka kwa ibada, ndivyo ambavyo Mungu anakulipa na kukuhudumia.
Amen.
Nimesema hata jana kwamba kwa wengine ibada unakuta ni mzigo. Ibada ni adhabu. Sawa na unavyoichukulia ibada ndivyo itakavyokulipa.
Aha.
Kwa hiyo kwamba mtoto ambaye kila unapomtuma anatoa sababu, ni mara chache sana kufikiri kumpa vya kumpa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sijui ndo Wanyakyusa wanasema mwana sisi.
Mm.
Yaani yeye unapotaka kumtuma anaanza visababu, atajivutavuta ili mradi asitake kwenda unakomtuma.
Kweli kweli kweli. Naam, naam, naam.
Mtoto wa aina hii ni vigumu sana wewe kujikuta kila wakati unawaza kwa ajili yake.
Hiyo ni mzigo.
Kwanza anakuwa ni mzigo. Lakini mtoto ambaye ana utayari wa kutumwa, huyu ana nafasi ya kupata vizawadi vingi.
Naam. Naam, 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 naam.
Yaani atajikuta hata mama wakati fulani jikoni umepika, kuna vitu ulikuwa unaonja, unaamua kuweka kidogo kwenye hebu gusa kidogo na wewe.
Eh, sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu ya uelekevu wake, kwamba ile kitendo cha yeye kuwa tayari ndio gharama anazolipia.
Ndio. Amen.
Na wewe unaamua kumpa hivyo kwamba ninampa ili awe na utayari wakati mwingine wa kutaka kutumwa.
Naam. Amen.
Hakuna kitu ambacho tutapata bila kukilipia gharama.
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa kadri tutakavyotoa gharama ndivyo tutakavyopewa zaidi.
Naam. Naam, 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 naam.
Neema sio bure.
Ni kweli.
Sio bure. Naomba tusome maandiko katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza.
Soma.
Unaweza kusoma.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake?
No, samahani. Kwanza nifike kidogo. Naam, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza.
Naam, nasoma.
Ndio.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia.
Ndio.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Amen.
Niishie hapa.
Shia. Ninawasihi, anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Naam, naam, naam.
Usipokee bure, kwa maana ya kwamba kipo kipande cha malipo ambacho wewe unahitaji kukilipia ili hiyo neema izidi kuwepo.
Naam, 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 naam.
Usipokee bure. Usipokee bure. Anasema ukiangalia sasa mstari wa pili ndio anasema kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Yaani ziko nyakati ambazo mimi nilikusaidia bila wewe kugharamia chochote, bila wewe kufanya chochote, mimi nilikusaidia.
Naam.
Wakati uliponiita nilikusikia, nilikusaidia.
Naam.
Lakini sasa usipokee hii neema bure.
Ndio.
Usipokee hii neema bure, fanya kitu, fanya kazi.
Naam. Naam.
Fanya kazi ambayo itafanya upewe kipande kingine.
Amen.
Isiwe kutaka vya bure kama tulivyo sisi walokole wengi.
Ndio.
Kama tulivyo sisi walokole wengi.
Naam.
Sisi tunapenda vitu vya Mungu, Lakini tunapenda vitu vya bure, sio vitu ambavyo tutakuwa tumevigharamia. Lakini Mungu anakuhudumia sawa na gharama unazozitoa wewe. Kana nikasema hatuwezi kulingana wote, tutakuwa na tofauti sawa na gharama tunazolipa kwa Mungu. Kila mtu ana gharama anazotoa, na Mungu anazitazama hizo. Mungu anatazama hizo. Ni kweli kwa mfano alitoa Yesu ya kwamba kuna watu waliitwa kazini, wengine asubuhi, wengine mchana, wengine wakaingia jioni, wote walilipwa sawa, si ndio? Lakini sio hivyo kwamba hatutalipwa, tutalipwa sawa kwa kuwa tumeitwa kwa wakati. Yaani kila mmoja ameitwa kwa wakati wake kuja kwa Mungu. Mmoja alitangulia sana, mmoja alichelewa. Mmoja aliokoka mwaka 70, mwingine kaokoka 2017, mwingine 2021. Lakini wote tutalipwa sawa. Lakini sio swala kwamba tutalipwa sawa eti kwa sababu tumefika humu ndani, tumefika shambani, mwingine umekaa, mwingine yuko anaomba kwamba tutalipwa. Hapana. Hapana. Tutalipwa sawa kwa maana ya kwamba mimi nimefika saa 7 kazini, lakini nalishusha jembe kama aliyefika asubuhi. Aliyefika jioni naye yuko busy kama aliyefika asubuhi. Kwamba nguvu inayotumika ni ile ile. Kwa anachokitazama ni jitihada ya kazi, mtalipwa sawa sawa na makubaliano yetu. Lakini sio kufika shambani ukakaa unawaangalia wanaolima ukategemea utalipwa nao sawa. Sio kweli. Utalipwa sawa na gharama zako, sawa na jitihada zako, sawa na jitihada zako. Jitihada ulizonazo ndizo zitakazofanya ulipwe. Jitihada ulizonazo.